Headquarters, makao makuu ya kanisa hili. Jina: House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Headquarters, makao makuu ya kanisa ni jiji la Mbeya, mkoa mkato, mkoa wa Mbeya mkato, mtaa wa Pambogo mkato, kata ya Iyela. Dar es Salaam ni tawi la kanisa kama tawi la Dodoma na mikoa mingine. Maana ya jina hili la kanisa lililopewa Jesus Only kwa mzee wa Yesu. Mkato. 1, House of Prayer (nyumba ya sala : Yesu Kristo akafundisha mkato, akasema mkato, je, mshangao haikuandikwa mkato, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote kiulizo, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba ya sala mkato. Yesu anaweka wazi kwamba nyumba ya Mungu ilikusudiwa kuwa nyumba ya sala, mahali ambapo watu wa Mungu wangekutana naye kwa ibada za kiroho, maombi na kuabudu. 2, Shield of Faith (ngao ya imani : Fungua semi. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani mkato, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Funga semi. 3, Christian : Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi waliitwa Wakristo mkato. Neno Mkristo (KNY Christianos,
Kiyunani.
Kiyunani maana yake Christianos hujitokeza mara tatu tu katika Agano Jipya. Kwa asili lilikuwa ni neno linalomaanisha mtumishi na mfuasi wa Kristo. Siku hizi limekuwa ni neno la ujumla likiwa limeondolewa ile maana ya asili ya Agano Jipya, inabidi limaanishe jina la mkombozi wetu. 4, fellowship (ushirika : Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. 5, church (kanisa : Fungua semi. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee mkato, nao wakawaeleza mambo yote ya Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Funga semi. Kanisa: jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano au jengo la kukutania. Jina kanisa linatokana na mzizi wa neno la Kiebrania KNS wenye maana ya kukusanya pamoja au mkutano mkato. Kwa asili mkutano wa Wakristo uliitwa kwa jina la Kigiriki eklesia linalomaanisha kuitwa na Mungu. Neno la Kiingereza church linatokana na neno la Kyriakos, ya Bwana. Hivi Kyrios, jumuiya mkato, ushirika. Amen.
Amina.
Hawezi kuishi kama munyama.
Amina.
Mnyama ndio akaake na makao.
Amina baba.
Kuna wanyama wengine wana makao.
Amina.
Binadamu yoyote ana makao.
Amina baba.
Hapa tulipo,
Amina.
lazima useme natoka Mbeya,
Amina.
natoka Tanga,
Amina.
natoka Kilimanjaro.
Amina.
Ndio kuna ikulu yenu.
Amina baba.
Na ukitoka hapa kwenda Mbeya,
Amina.
umeenda kwenye nyumba yenu ya familia.
Amina.
Haufikie kwenye hoteli.
Amina.
Wala ufikie kwa jirani.
Amina baba.
Unafikia nyumbani kwenu.
Ni kweli kabisa baba.
Pale ndio tunaita headquarter.
Amina.
Makao makuu ya familia.
Amina.
Mtu asiyekuwa na makao makuu ya familia,
Amina.
huyo si binadamu.
Amina.
Kwa sababu kitu chochote kina makao makuu.
Ni kweli kabisa baba.
Kutembea kinarudi pale pale kilipokuwa kinapoishi.
Amina baba.
Amen.
Amina. Kanisa, piga makofi mazito mazito.
Hapo ulipo na wewe una makao makuu yako ya familia.
Amina baba.
Watoto wako wakitoka na wewe mwenyewe kutoka utarudi nyumbani kwako.
Amina baba.
Ndio makao unapokaa.
Amina.
Kanisa letu tunatakiwa tujue makao makuu.
Amina.
Chanzo cha kanisa letu.
Amina.
Mimba ilitungua wapi?
Amina.
Na mimba ilikoma wapi?
Amina.
Na huyo mtoto alizaliwa wapi?
Amina.
Na waliomlea mtoto huyu mpaka afikie hivi ni wakina nani?
Amina.
Amen.
Amina.
Kanisa limeanza Mbeya.
Amina.
Mkoa wa Mbeya.
Amina.
Jiji la Mbeya.
Amina.
Mtaa wa Pambogo.
Amina.
Mimbuko.
Amina.
Kata ya Iyela.
Amina.
Jiji la Mbeya.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Sio darasa.
Amina.
Darasa la ni tawi kama Kibiti.
Amina.
Darasa la ni tawi kama ya Morogoro.
Amina.
Lakini unatakiwa ujue headquarter.
Amina.
Hata kama uko Uingereza,
Amina.
hata kama uko mbinguni,
Amina.
ujue headquarter yetu ni Mbeya.
Amina.
Na pale ndipo tutajenga makao makuu ya Afrika.
Amina.
Tutajenga makao makuu makubwa.
Amina.
Itakuwa chuo cha Biblia.
Amina.
Sasa hivi tupo na
Amina.
shule ya Mission Mbarali Riverside Secondary.
Amina.
Mungu akipenda.
Amina.
Na pale kuna maeneo makubwa kama ekari 50.
Amina.
Pale Mungu akipenda,
Amina.
tutajenga makao makuu ya
Amina.
Shetani wameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiyo Yehova.
Ambao mataifa.
Amina.
Ambao mataifa.
Amina.
Ambapo makao makuu yatakuwa katikati ya hifadhi mbili.
Amina.
Hifadhi ya Kitulo.
Amina.
Na hifadhi ya Ruaha.
Makanisa yote ningesikia amina kubwa kwa baba mzee wa Yesu.
Mungu akupe nini?
Amina.
Sasa mimi nashangaa watu wanaposema Dar es Salaam ni makao makuu, wapi na wapi?
Amina.
Hapana.
Amina baba.
Na Dar es Salaam ni nyumbani.
Amina.
Ni kitawi tu.
Amina.
Makao makuu ni Mbeya.
Amina.
Kwa maana mwaka huu tutazindua kongamano la wakina mama Mbeya.
Amina.
Na ndio maana nimeonyesha nguzo tatu.
Amina.
Waliobeba imani ya kanisa.
Amina baba.
Hawezi kujulikana.
Amina.
Hili kanisa umeliingia mwaka gani?
Amina.
Lilipoanza lijasajiliwa.
Amina.
993
Amina.
Tunaendelea kuombelea watu linakuwa.
Amina.
Mpaka liliposajiliwa.
Amina baba.
Kipindi kile,
Amina,
tulikuwa tunapewa vibali na mkuu wa wilaya
Amina.
ya kusali kila mwaka tuna renew.
Amina.
Mpaka lilipofika 2006.
Amina.
Serikali ikaamua kuitupa usajili kamili.
Kanisa, ningesikia makofi mazito mazito.